Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallama, umma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Ikhwan, ndugu zangu, niko hapa mbele yenu na lengo la kuwepo hapa ni kuendelea tu kuarifu umma katika mambo ambayo yanayoendelea, haswa kunako suala zima la huyu kijana mtoto wa Bachu. Ndugu zangu, tuliona muda uliopita huyu kijana mtoto wa Bachu alichukua kitabu cha Maulidi Barzanji na kisha akakitupa na akidai kitabu hiki kwa mtu mwenye akili sawasawa hawezi kukishika mkononi mwake, akitupa kwa dharau na kejeli kabisa katika kitabu hichi cha Maulidi Barzanji. Na watu wengi miongoni mwao wakafanya jitihada kwa namna walivyoweza, kadhalika zikafanya jitihada kubwa kabisa na Saidna Sheikh Sabasi Ibn Kubra ambaye alifikia mahala akaomba nikashi baina yake na kijana huyu mtoto wa Bachu. Cha kushangaza, huyu mtoto wa Bachu wakati anatupa kitabu alizungumza kama ifuatavyo.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi. Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho.
Cha kushangaza, baada ya kufanyika nikash ndio kijana huyu mtoto wa Bachu aliyetupa kitabu kwa muda takriban wa mwaka uliomalizika, hakuja siku hata moja akiomba radhi mbele ya umma, mbele ya jamii ya Kiislamu. Lakini baada ya nikash kumalizika, kijana huyu huyu mtoto wa Bachu amekuja na kusema maneno haya yafuatayo.
Nilikitupa mimi kitabu cha Maulid al-Barzanji kumtupia mmoja katika wanafunzi. Hili jambo lilikuwa ni kosa, wala hatujawahi kusema hata siku moja kwamba haikuwa ni kosa, lilikuwa ni jambo la sawasawa. Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa, haikustahiki kukitupa kitabu cha Maulid ya al-Barzanji kwa sababu ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa, baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo haikuwa sawa kwa Muislamu yoyote kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa, na sisi tunakiri kwamba hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe.
Nadhani tumemsikia vizuri. Lakini cha kushangaza zaidi, huyu kijana mtoto wa Bachu bado akaendelea kujitangazia ushindi kuwa kashinda. Ndugu zangu, lazima ifike mahala tutumie akili sawa sawa, tuondoe upumbavu na ujinga ambao tuko nao katika vichwa vyetu. Tunavyofahamu, mtu ambaye anayekiri kwa kawaida ndiyo mtu ambaye aliyeshindwa. Je, kati ya Sheikh Sabasi Ibn Kubra na huyu kijana mtoto wa Bachu, nani ambaye amekuja kukiri na kusema kuwa yeye alifanya makosa? Je, ni Sheikh Sabasi au mtoto wa Bachu? Na kama mtoto wa Bachu, je, nani aliyeshindwa katika nikashi hii?
Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa.
Utapata majibu ukiwa na akili sawa sawa, utaona kama majibu alikuja nayo mtoto wa Bachu ni baada ya matokeo ya nikashi. Kijana huyu mtoto wa Bachu kuona kashindwa, ndio kaja na majibu yanayosema anaomba radhi, tunaomba radhi tuliyofanya. Hebu angalia kijana alivyo na matatizo huyu.
Nilikitupa mimi kitabu cha Maulid al-Barzanji kumtupia mmoja katika wanafunzi. Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa, haikustahiki kukitupa kitabu cha Maulid al-Barzanji.
Anasema tunaomba radhi tuliyofanya kitendo hiki. Hapana, kitendo hiki umefanya wewe peke yako.
Nilikitupa mimi.
Mtoto wa Bachu. Kwa lazima ifike mahala mawahabi na miongoni mwa mashekhe ambao hawataki kujua lengo la nikashi hili lilikuwa ni nini. Ifike mahala basi tutumie tu akili ya kawaida kuona hili jambo. Jitihada kubwa alizofanya Saidna Sheikh Sabasi Ibn Kubra zilikuwa zina tija kubwa sana. Tija yake ni hii, mtoto huyu wa Bachu kuja kukiri. Haya ni matokeo Na ni ushindi baada ya nikashi. Kijana huyu mtoto wa Bachu amekuja wazi kukiri sasa kwamba hilo lilolifanya lilikuwa ni kosa, tena kosa ambalo kwa Muislamu wa kweli hakupaswa kufanya tukio la kutupa kitabu cha Saidna Jafar Barzanji. Sasa cha kushangaza, yeye anasema kwa Muislamu wa kweli hakupaswa kutupa kitabu hiki katika mfumo wa namna hii ambayo aliyoifanya.
Hivyo haikuwa sawa kwa Muislamu yoyote kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa.
Naomba kuuliza swali kidogo. Je, wakati anatupa kitabu hichi alikuwa ni Muislamu ambaye hajakamilika au alikuwa ni kafiri? Majibu atakuja nayo yeye mwenyewe, atajua namna gani atakuja kujibu umma wakati anatupa kitabu kile. Je, alikuwa ni Muislamu wa kweli au alikuwa ni kafiri? Majibu hayo yeye atakuwa nayo. Kadhalika, baada ya kufanyika kwa tukio hili, mtoto huyu wa Bachu akaja tena akasema, akaja tena mtoto wa Bachu akazungumza kwamba tunaomba radhi kwa namna hii, sisi hatukufanya sawa sawa, kwa sababu humu ndani kitabu cha Maulidi Barzanji kina majina, kina sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinazo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinazo sifa za kweli kabisa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakati anayafanya haya yote, ndio huyu huyu ambaye aliyesema mimi nimekisoma vizuri sana kitabu cha Maulidi Barzanji kuanzia mwanzo mpaka mwisho,
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi, salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho.
na akafanya tukio hili la ukitupa kitabu cha Maulidi Barazanji.
Ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa, baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Je, wakati huo anatupa alikuwa hajui kama kuna majina ya Mwenyezi Mungu ndani yake? Je, alikuwa hajui kama ndani ya kitabu cha Barzanji kinazo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alikuwa hajui kama kuna sifa za kweli kabisa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka kufanya tukio hili? Kwa ndugu zangu, lazima ifike mahala tuamke. Aliyeshindwa nikashi mmemuona amekuja kukiri mbele za watu kwamba yeye alifanya tukio ambalo halikuwa la sawa sawa. Maana yake sasa amekiri wazi kwa watu. Tusome maulidi sana, tumsifu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu cha Maulidi Barazanji tukisome sana,
ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية.
Ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa, baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
kwa kuwa yeye mwenyewe amekiri wazi kuwa sifa za Bwana Mtume za kweli zipo ndani ya kitabu hicho. Kadhalika amesema kwamba masifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina yake matukufu yapo ndani ya kitabu hichi. Kadhalika aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo ndani ya kitabu hichi. Kwa ndugu zangu, aliyeshindwa mmemuona, aliyeshindwa amekuja kukiri mbele ya watu kwamba yeye hakufanya kitendo kilichokuwa sawa sawa, na amefanya hivi na amezungumza hivi baada tu ya kufika mahala nikashi imefanyika na matunda yake ndio haya amekuja kudhihirishia umma kuwa kitabu cha Maulidi ni safi, kina sifa za kweli za Bwana Mtume, kina sifa za Mwenyezi Mungu, kadhalika zipo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, naomba tunawaambieni, na hii ni tanbihi, kaeni mkijua wazi, kijana mtoto wa Bachu ameweka wazi kwamba watu sasa waisome vizuri maulidi, watu sasa wakubali, watu sasa waweze kuzisimamia na kuzitetea zile sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu hichi cha Maulidi Barazanji.
ولما تم من حمله شهران.
على مشهور الأقوال المروية.
Hivyo ndugu zangu mnaotufuatilia kwa namna moja ama nyingine, jueni wazi kuwa aliyeshindwa ndio huyu aliyekuja kukiri, yani aliyeshindwa kwenye nikashi ndio huyu ambaye aliyekuja sasa kukiri mbele ya umma na jamii kuwa hakufanya kitendo cha sawasawa. Kwa mwenye akili atafunguka, na yule ambaye anataka kujua atajua, na yule ambaye amezoea kuifunga akili yake na kutokuiacha huru akili yake, hakika ili jambo hata aliona. Lakini kwa watu wenye maarifa, kwa watu wenye muono, kwa watu wenye macho, bila shaka jambo hili wameliona na wamelipokea sawa sawa. Kikubwa zaidi tu mimi niseme ushindi umerejea nyumbani. Maana yake kijana kuja kukiri, hiyo ni sifa na ni ushindi uliopatikana kutokana na nikashi iliyofanyika katika jiji la Tanga tarehe 16 ya mwezi wa 7 uliomalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tupate muda wa kumsifu sana Bwana Mtume Muhammad, tupate muda wa kutumia muda wetu kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Barazanji, kwa kuwa kina sifa za kweli, kina maneno ya Mwenyezi Mungu, kadhalika kina sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaamini kheri salama zitapatikana. Ushindi umerudi nyumbani, aliyeshindwa mmemuona amekuja kukiri. Kwa hivyo niseme tu wazi kwamba huu ni wasa ambao kila mwenye akili na achukue ushindi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولما